Hello guys, kama kawaida yetu tumerudi tena, nawapenda sana. Followers muwe wengi kwenye hii mada ambayo inahusiana na mwanamke anayechepuka. Mwanamke anayechepuka utamjua vipi? Ewe ndugu zangu, kwa nini mnapenda kuwa mnachepuka, mnaacha ume zenu, mnaenda nje? Kwa sababu gani? Au inaweza ikawa labda wanaume hawajui jinsi ya kuwahendo au hawajui jinsi ya kuwabembeleza wanawake. Mimi sichepuki kwa sababu nikiangalia mume wangu mimi ananitimizia haja zote. Ya nini kuchepuka? Wanawake wenzangu, mada yetu ya leo ni kuhusu kuchepuka kwa mwanamke. Wanawake wenzangu, tuache tabia kuchepuka. Una mume wako, kwa nini uchepuke? Usichepuke. Mimi nakushauri usichepuke, ewe mwanamke, ewe dada, ewe mama, ewe binti uliyekuwa mkubwa kwangu, mdogo kwangu, au umenizidi umri sana, lakini usichepuke. Kuchepuka ni mbaya. Kwanza, dalili ya kwanza kumjua mwanamke anayechepuka, maziwa unakuta yamelegea. Kwanza unakuta labda hamja sex muda mrefu, ukija ukimgusa, mbona mke wangu mimi maziwa yamelegea, unajua anachepuka. Maziwa yanahitaji kuwa magumu kwa sababu ni muda mrefu haukuchepuka au kutoka na mtu wako. Alafu wewe umerudi sasa, ndo boyfriend wako karudi kutoka safari, anakuja akikugusa hivi, mbona mke wangu mimi maziwa yashalegea. Huyo mwanamke hujua anachepuka. Sehemu ya pili, mwanamke ukiangalia katika sehemu zake za siri kama kachepuka kweli, sehemu ya siri inakuwa ni imeshakuwa laini, so ile ni unaonekana kabisa huyu ameshatumika, hajakaa muda mrefu, yani ametumika kwa ule wakati. Na sehemu ya tatu unakuta mwanamke amelegea miguu, miguu imelegea. Ukimcheki kabisa paka sura, sometimes sura imebadilika kwa sababu ameshazoea kusex na watu wengine. Kama mwanaume inaumiza sana kwa mwanaume, kwa sababu umemwacha mke wako kwa muda mrefu ndani ya mwezi mzima, alafu unakuja kumkuta maziwa yamelegea, sehemu za siri zimelegea. Wewe kama mwanaume pia ana moyo. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mwache kuchepuka, sio tabia nzuri, kwa sababu unapochepuka na yule, mfikirie basi yule aliyoko mbali na wewe, endapo akirudi akakukuta katika hali ile, inakuwaje? Kitu kingine, mwanamke kunuka jasho. Kuna wengine hawanuki jasho. Mwanamke ananuka jasho, ukimkuta ni katoka kuchepuka, hata kama kaoga, kuna ile jasho bwana. Ukishachangia damu na mtu, kuna jasho ambayo ni kali sana katika mapenzi, inaweza ikamwingilia mwanamke na mwanaume. Unaweza ukaoga ile jasho, mtu ana jasho kali halitoki kwako. Unaenda kukutana na mume wako, una harufu ya ile jasho, anakuuliza mbona hivi? Mimi sijui, labda sijui ni nini, hata sielewi, ninakuwa na jasho kali. Tumia deodorant hii wapi? Kumbe wewe ndo chanzo ni huyo boyfriend wako mwingine ambaye unakutana naye. Kwanza sio boyfriend, tuseme mchepuko unayekutana naye. Maana boyfriend ni mtu ambaye aliyokuwa karibu sana na wewe. So huyo mwingine, huyo na mume wako, si ndio? Kwa nini uchepuke umfuate mtu aliyoko nje kisa pesa? Kisa pesa, gari, sijui nini, kisa anakupeleka sijui kidimbwi wapi? Hapana my friend, unafeli. Tumia akili. Endapo hata kama unachepuka unamchiti mume wako, mchiti kwa kutumia akili. Pale ambapo hayupo unaweza kumchiti, lakini sio kama nakufundisha mchiti. Endapo labda yeye anafanya vile, mimi kama mume wangu akinichiti namkabidhi Mungu, kwa sababu ninajua kabisa ananifanyia vile. Tumeshapizana mimi na yeye kwamba sihitaji kumchiti wala yeye mwenyewe hatanichiti. Endapo atanichiti, hukumu yake ataipata, kwa sababu mimi simfanyii kitendo kama kile, yeye kama kufanya vile. Mwanamke ananuka jasho baya sana. Wengine hawanuki jasho, mwingine unakuta sehemu za siri ndo zimelegea, maziwa yamelegea, sura limemshuka. Kwa hiyo inabidi uwe mwaminifu katika mapenzi ukiwa na mumeo. Ndugu zangu, hii ni elimu ambayo ninawapatia. Nawasisitiza sana, kila siku naongea na nyinyi, muwe mnanisikiliza kwa makini. Mapenzi hayataki hivyo. Mapenzi hayataki kuwa unamchiti mume wako. Kwa nini umchiti? Hasa ni sababu gani ya kuoana? Basi mngeendelea kuendelea tu kuwa ni marafiki, ingependeza zaidi kulikoni amesha kuweka ndani. So anasafiri, mtunzie, maana mali ni yake. My dear, unafeli.
My friends, mnafeli kwa wakati huu, eh? Sawa, ndo hali ngumu, labda umemisi vile, jitahidi kuwa mvumilivu. Mwanamke mvumilivu siku zote, lakini nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani wengi wanashindwa kuvumilia, au vyakula mnavyokula vinawatibua. Inanibidi nicheke sometime. Ila mimi kama mimi, mume wangu mimi akisafiri, natulia mpaka arudi. Najua kabisa ni special kwake, sio kwa mtu mwingine. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya Simulizi TV. I love you.